Uhuru Day, December at Nyayo Stadium. The third one at Uhuru Gardens was Labor Day celebrations, and now the Madaraka Day celebrations here at Embu County. I was listening to views and expectations of residents of Embu who are already in the stadium. I have told you the stadium is of the capacity of 10,000 and it is full to capacity. In fact, most of the residents are outside the stadium, meaning that most of them are having high expectations and really keen to follow, to have a keen following of what is going to be taking place here. And I want to continue listening to a part of the views and expectations by residents here. I was speaking to one here before I cut him short, and I want to continue listening to his expectations. Maybe you start by telling us your name na labda matarajio yako leo ni yepi kuhusiana na sherehe za siku ya leo.
Naam, kama vile nilisema awali, kwa majina naitwa Robin kutoka hapa Embu. Nilikuwa nasema kwanza tunashukuru sana kwa gavana wetu kuweza kuleta hizi sherehe hapa Embu tukiadhimisha miaka 60 tangu tupate uhuru wetu. Haya, yale ninayotarajia kwa rais yetu, nafikiria ni jambo muhimu sana vile ameweza kukubali kukuja hapa hii town ya Embu. Juu ni miaka mingi sana hapa hata hatujawahi pata ati sherehe kama hii. So tunashukuru sana kwa rais yetu kututembelea siku hii ya leo. Na kama wakazi wa Embu, ningewaomba sana watokee kwa wingi ndio tuweze kumkaribisha rais. Kwa hotuba ya rais, nafikiria kwa siku kidogo tunajua vile Wakenya wanalalamika mambo na uchumi, nafikiria mambo itaweza kuwa sawa. Lazima tupe rais nafasi hii serikali juu amechukua tu mamlaka tu hivi juzi, tuwape nafasi kidogo tuone vile watapeleka serikali. Naam, na mambo itakuwa sawa siku hii ya leo, na tuwashukuru sana.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Wacha niyasikie ya mwingine labda tueleze kuhusiana labda na yale ambayo anatarajia kwenye sherehe za siku ya leo. Of course, this is the 60th Madaraka Day celebration, and of course, looking at you, I want to assume that you are young and you have been following several Madaraka Day celebrations that have been taking place. Since Kenya gained its independence, would you say that we are on the right track in matters to do with pushing the country forward?
Kwa majina naitwa Eric, mimi ni mkazi wa hapa Embu. Nimefurahia sana Madaraka kuletwa hapa Embu, lakini expectations zangu ni mbili tu. Ya kwanza ni kusherehekea, ya pili ni hotuba ya rais. Rais natarajia address maneno kuhusu economy yetu, sababu siku hizi hata ukiwa na 1,000 ni kama hauna. Uko na 1,000 lakini huwezi weka kitu. Tunafanyia kazi ya chakula, kazi tunafanyia chakula na mambo na renti peke yake. Kwa hivyo natarajia president hata akitoa hotuba yake angalie economy sana, na tena vijana kama sisi wengi, wengi wetu hatuna kazi, pia hapo angalie sana.
Na swali langu la kwanza nilikuuliza miaka 60 sasa ambapo Kenya inasherehekea kuwa na uhuru wake. Je, unaona kama Kenya imeweza kufanya mikakati na kuhakikisha kwamba inajitegemea vilivyo tangu ilipokuwa na uhuru wake?
Kitambo tulikuwa tunajitegemea wakati wa serikali ya Kibaki, lakini hiyo serikali imepita, mambo ilienda vibaya, lakini tuna expect hii serikali itarudisha maneno mahali inapofaa.
Naam, asante sana kwa maoni yako. Let me also have views from the ladies and also some of the residents of Embu. Some of them I can see they are eager to talk about the expectations. Asante sana mama. Hapa ni KTN News. Labda unaweza kutueleza siku ya leo ni sherehe za mashujaa, na pia ninaona nikikuangalia ni umri wa makamo, kwa hivyo unaelewa kidogo kuhusiana na sherehe za Madaraka Day. Labda unaweza kutuelezea kama taifa tumeweza kujitegemea ambavyo ipasavyo, tumeweza kusukuma maisha ipasavyo, hali iko namna gani tunaposherekea miaka 60?
Kwanza ni kushukuru kwa Mungu asubuhi ya leo sababu ya kutuamusha na kukuja hapa kuona hii Sherehe ya Madaraka Day. Tumeshukuru sana, tumeona vitendo ya rais wetu Ruto. Tunashukuru Mungu ambariki, ambariki kabisa. Amen.
Na labda miaka yako ninaona imesonga songa, labda tumejitegemea miaka 60 kufikia sasa ama mwelekeo tuliouchukua unaelekea sawa mahali iko namna gani?
Sasa nakwambia mimi miaka yangu niko na 69 and a half, naelekea 70. Sasa nimeshukuru Mungu sana kwa kufikisha hiyo miaka, na sasa namuombea sana Kenya yote, watu wote wa Mungu, mfanye kazi na bidii na muwe na roho moja. Hata kijana wangu ni mkubwa hapa, tuko na yeye hapa.
Umeshasema kwamba una miaka 69 na sasa Kenya inasherekea 60. Kwa miaka hii 60 unaona kama serikali ama Kenya yenyewe inasonga kwa njia ambayo inafaa?
Nimeona imesherekea hiyo miaka ni mizuri kutoka saa hii Ruto ameingia, tumeona mwanzo wake na tutaendelea kuona mambo mazuri sana. Sasa tunaomba Mungu ambariki na watoto wake na familia yake.
Asante sana kwa maoni yako. Of course, I just want to have a clear preview or a clear picture of if Kenya, the 60 years that is celebrating, or rather the 60 years that we have had our own self-rule, have we managed to achieve what we intended to when we actually got our independence, or rather when we attained the self-rule, or we are still struggling to have that? Let me listen to one more view here before I hand over to Jesse Rogers, and of course the celebrations there, or rather the applause there is of the entertainment that is ongoing at the stadium. Asante sana kwa kuungana nasi. Hii ni KTN News. Tuko mbashara ama moja kwa moja kwenye KTN News. Labda unaweza kutueleza jina lako, wewe ni mkazi wa Embu, na leo matarajio yako tunaposherehekea miaka 60 hapa ya Madaraka Day, matarajio yako na labda Kenya imeweza kusukuma maisha ama kuweza kujisimamia inavyofaa.
Mimi naitwa Patrick Nithi Mundu wa Meru, former chairman Embu County Council. Niko hapa katika Moi Stadium siku ya leo nikifurahia uhuru wetu ambayo hatukupewa, tulinyakua tukapiga mubeberu mpaka tukajitawala mwaka wa 63. Na wakati tulikuwa kule msituni tulikuwa na tabu sana, lakini tukasema kitu ya kwanza lazima tupendane. Hiyo kupendana kwetu na kuvumilia ndio ilifanya tunyakue uhuru tukiongozwa na hayati Mzee Kenyatta. Kwa hivyo kutoka wakati huo tulikuwa chama cha KANU ambayo kilitawala vizuri sana. Hakuna chama ingine ambayo haija imewahi kupatikana kwa hiyo za KANU, kwa sababu haikuwa na ukabila, ilikuwa Kenya mzima ndio ilichukua uongozi mara ya kwanza. Sasa wakati huu tumepita wakati wa Moi, tuko wakati wa Kibaki na Uhuru, na sasa tuna Samuel, rais wetu wa Kenya, Rais Ruto. Sasa ile tunafurahia, ningeuliza watu ambao walipigania Mau Mau, sababu wengine wako kama mimi, tukumbukwe hata ile pesa ya makanzura waliofanya nchi hii ikae kama ilivyo, isipokuwa hao Mau Mau na hao wa makanzura wa zamani, nchi hii haingefika mahaliko. Kwa hivyo ninauliza na ninataka kusema na kuthibitisha ya kwamba serikali yetu ambayo sasa iko na Rais Samuel Moi ikumbuke hao watu wa Mau Mau na wale makanzura ambao wengine wao wamekuwa masikini sana, hata hawawezi kuondoka mahali wako, na ndio alifanya Kenya iwe kama ilivyo siku ya leo. Wakati huu tuko na tabu sana, maisha Imemwangaisha mwananchi, sukari watu wamekosa kunywa, unga ni tabu, mafuta ni tabu. Kwa hivyo ningeuliza kwa heshima na unyenyekevu serikali yetu ambayo inaongozwa na Samuel Ruto na deputy wake Gachagua ifikirie vile inaweza kukopa. Na kitu ingine muhimu ningetaka kusema wale watu wanaheba kulipa kodi watulipie kodi, kwa sababu hata Gachagua hata Ruto mwenyewe hana mahali ya kutoa pesa, isipokuwa sisi tufanye nini? Tutoe kodi, na tukitoa kodi tutafurahika. Kwa hayo machache na mengi, ningetaka kusema watu wote wa Kenya mahali walipo, kitu ya kwanza waache ukabila. Ile maandamano watu wanabeba masufuria na mandebe na kuiba mali ya watu wawache, kwa sababu hiyo mali ya watu na kupiga watu wengine wanauawa wanakufa bure. Kwa ningeuli na kwa unyenyekevu,
Asante.
ile mtu ile Jaramogi Oginga, hata yeye ni Mkenya, afikirie wakati anafanya maandamano, ile watu wanaumia ni watu wa Kenya, na watu wa Kenya hata akitawala na watu wameuana, wameharibu mali, atatawala nini?
Naam. Naam. Asante sana. Naam. Asante sana. Asante sana kwa maoni yako, na bila shaka nashukuru sana kwa kutupa wosia hapo na kuhusiana vile vile na matarajio yako, na kweli amezungumzia kuhusiana na swala la Mau Mau. Utakumbuka kwamba wiki chache zilizopita kulikuwa na nipe nikupe sana pale katika kaunti ya Nyandarua ambapo the burial of the late Mukami Kimathi was taking place in Njabini, and there was a back and forth concerning issues to do with Mau Mau, and most of the people who attended that burial being the Mau Mau veterans as well as their children, and there was a call of issues to do with Mau Mau to be looked into, and it has again been talked about here by that resident from here, Embu. And now I'm going to be handing over back to Jesse Rogers in studio. Of course, Rogers, we are looking forward to President William Ruto arriving here.